Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaoiga mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, leo ni tarehe 10 ambapo tumeanza tarehe 10 za mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Muharram mwaka 1446 toka alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawasawa na tarehe 15 za mwezi wa 7 mwaka 2024. Tuanza rasmi darsa letu la siku hii ya leo katika kusoma kwa pamoja moja kati ya ilmu ambazo zilizokuwa kubwa, moja kati ya ilmu ambazo zilizokuwa kubwa, ilmu ambayo hii tunaisoma katika siku hii ya leo, ama darsa hili ambalo tunalianza katika siku ya leo ni darsa ambalo limeibeba ilmu ambayo iliyokuwa nzito. Ilmu hii ndugu zangu Waislamu ni ilmu ambayo imeyakusanya mengi katika mafunzo, ambapo kwamba Muislamu mafunzo haya ni muhimu juu yake kuweza kushikamana nayo, ni juu lake Muislamu mno kuweza kujiambatanisha na mafunzo haya ambayo ni mafunzo yanayoambatana na fiqhi ama mafunzo ya dini yetu hii ya Kiislamu katika mambo tofauti, sawa ni katika ibada au ni katika muamalati au ni katika mengineo mengi ambayo yanaambatana katika mafunzo ya dini yetu. Baina aidina ayuha alahibba kitabun nafisun wa ra'i'un jidda, kitabu ambacho kilichopo mbele zetu ni kitabu kilichokuwa muhimu sana, ni kitabu ambacho kimebebelea elimu ambayo iliyokuwa nzito, kitabu ambacho tutakachoishi nacho katika darasa letu hili la kila siku ya Jumatatu ndani ya kila wiki baada ya swala hii ya magharibi hadi swala ya ishai. Ni kitabu ambacho maarufu kwa wana wa elimu, kitabu ambacho kimeibeba jina ambalo linaloitwa Adabu al-Mashi ila Salah. Kitabu hichi kimeitwa na mwandishi wacho kwamba ni adabu kwa yule ambaye anaelekea swala au anayeelekea kwenda kuswali anazotakiwa kuwa pamoja nazo. Uwinje wa jina hili wa kitabu hichi na uhalisia wa yale ambayo yaliyomo ndani ya kitabu hichi, huenda mtu akajiuliza baada ya kusha kukisoma ama baada ya kusha kukipitia kitabu hichi, je, kitabu kitakuwa ni chenye kuzungumzia adabu tu peke yake au kuna mengine ambayo yaliyoko nje tofauti na adabu ambazo Muislamu anatakiwa kuweza kuwa nazo, hasatan kwa yule ambaye anaelekea kunakoitekeleza ibada hii ya swala. Mmoja kati ya wanazuoni ambao waliosherehesha kitabu hichi ambaye ni mwana wa zuoni Al-Abbad Abdul Muhsin ibn Hamad Al-Abbad Al-Badri, kadhalika Na wengineo katika wana wazuoni na mashekhe wakubwa akiwemo Al-Ustadh Dr. Abdussalam Ash-Shuwair, kadhalika Sheikh Ustadh Dr. Suleiman Ar-Ruhaili. Hawa ni katika wana wazuoni ambao tulionao katika zama zetu hizi, ambao wanaotawalia mafunzo katika msikiti wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uliopo katika mji wa Madina. Wakawa wenye kueleza wakasema kwamba wengi wao wafasiri ambao waliofasiri kitabu hicho wakasema kitabu hichi ambacho tulichonacho mbele zetu ni kitabu ambacho kimetambulika kwa watu wengi ya kwamba jina lake ni Adabul Mashi ila Salah, na ni kitabu hichi kimeandikwa na mmoja kati ya wanazuoni au kati ya mashekhe wakubwa ambaye ni Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kitabu hichi ingawa kwamba kimeandikwa kwa jina ya kwamba ni kitabu kinachozungumzia adabu za yule ambaye anaelekea kuenda kuitekeleza ibada ya swala, lakini bado hakijakusanya hayo tu peke yake, bali kimekusanya mengi tofauti na hayo ambayo jina la kitabu limeweza kuyabeba. Fahadha alkitab ayuha alahibba, kitabu hichi enyi ndugu wapendwa, ni kitabu ambacho kimezibebelea ahkamu salah, hukumu za swala, wazaka, kadhalika na hukumu ama mafunzo ambayo yanaambatana na zaka, wasiyam, kadhalika na mafunzo ambayo yanayoambatana na ibada tukufu, ibada ya saumu. Lakini ndugu zangu, wengi wanaweza wakajiuliza swali, kwa nini ingawa kitabu hichi hakijazungumzia tu adabu za swala peke yake, kikawa ni chenye kuzungumzia mengine, kikaleta yale ambayo yanaambatana na zaka, yale ambayo yanaambatana na saumu? Kuna hikma gani ambayo mwandishi wa kitabu hichi aliyoweza kuitumia katika kuandika kitabu chake? Wakaeleza wengi katika baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba hichi kitabu kwanza lazima ijengeke suala juu ya anwani ya kitabu hichi, kwamba hal hiya min almuallifu au ghayruhu, kwamba kitabu hichi, je, mtunzi wa kitabu ndiye ambaye aliyekipa jina au si yeye mtunzi wa kitabu ndiye ambaye aliyeweza kukipa jina kitabu hichi? Wala'allahu, anaeleza Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah wa amaddahu Allah bis-sihhati wal afiya, anasema kwamba wala'allahu summiya bismi awwal babin fi, huenda kitabu hichi ambacho tulichonacho kama tulivyotangulia kuelezea anwani ya kitabu hichi kimeweza kupewa jina kitabu hichi kutokamana na mlango wa kwanza ambao unaoanza au kutangulia milango mingine ambayo iliyomo ndani ya kitabu hichi ambacho kilichoandikwa na mwana wa zuoni huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na hili ndugu zangu lisikupeni kustaajabika wala kupaigwa na butwaa au kushangaa, vipi itakuweje mlango mmoja ambao ndio unaoanzia kitabu na huo mlango vile vile ukachukua anwani ya kitabu chote kwa ujumla? Kuna masala mengine ambayo yako tofauti na yale ambayo yamebeba anwani, na ada inayotambulika tunaposoma kitabu mara nyingi sana twakuta ya kwamba kitabu huandikwa anwani ya kitabu sawa sawa na yale ambayo yaliyomo yote kwa ujumla ndani ya kitabu hicho. Lakini la kustaajabisha, kitabu hichi jina lake lao halijabeba yote kwa ujumla, bali limebeba mlango tu wa kwanza, na si katika yote ambayo yaliyozungumzwa, la, bali ni kipengele katika yale ambayo aliyoweza kuyazungumzia mwana wa zuoni huyu ndani ya kitabu hichi. Hivyo ndugu zangu, Majibu ambayo wakaeleza wana wazuoni wakasema kwamba kutekeleza ama kuandika kwa mwana wa zuoni huyu kitabu hichi na kuliita jina kitabu hichi kwamba ni adabu za yule ambaye anaelekea kunako kuswali, si jambo ambalo ni jambo liliokuwa geni au ni jambo liliokuwa lipya, la, bali ni jambo ambalo lilokutwa na limeelezwa na limetekelezwa na wana wazuoni. Ala sabili mithal, kitabu al-adhan, mfano katika hayo ambayo waliotekeleza wanazuoni, utaposoma kitabu ambacho kinaitwa kitabu al-adhan katika kitabu Sahihu al-Bukhari, utakuta kwamba kitabu hichi kimekusanya milango 166. Kitabu kinakusanya milango 166, lakini kichwa cha habari ama kichwa cha milango, yani anwani kuu, ninazungumzia kitabu al-adhan. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano mwingine, unaposoma vile vile ndani ya kitabu Sahihi al-Bukhari kadhalika utakuta ya kwamba katika babu al-adhan wal iqama kuna mlango unaozungumzia masala ya adhana na iqama. Ndani ya huu mlango kuna milango takriban 28 ameizungumzia Imamu al-Bukhari. Na si hivyo tu peke yake, na wengi katika wanazuoni wamefanya hivyo. Imamu Muslim katika kitabu chake Sahihu Muslim akaandika kitabu ambacho kinaitwa Kitabu al-Musafirina, na hapo akakusanya hadithi nyingi, tabda'u hasabi tasallul al-'am min al-hadith, ikaanza kuanzia mwanzo hadi kufikia mwisho wa kumalizika kwa huyu kitabu alichokiandika ndani ya kitabu chake Sahihi Muslim, Kitabu al-Musafirin, akakusanya hadithi takriban 1000 na mia ngapi huko. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, huu ni ushahidi ambao tumependa kutanguliza ndani ya kitabu hichi kabla ya kuweza kukisoma, ili tuweze kutambua na kuelewa kisawasawa. Jambo lingine la pili ambalo tutatakiwa kuweza kuzingatia, ayuha ahiba, ni kwamba lam yadhkur Sheikh rahimahullahu fihi alhajj wa tahara. Ndani ya kitabu hichi tutakachokisoma, huyu mwana wa zuoni hakupata kuweza kuzungumzia masala ambayo yanayoambatana ibada ya hija, la, hayamo ndani ya kitabu hichi. Kadhalika hakupata kuelezea masala ambayo yanayoambatana na kitabu tahara, kitabu kinachozungumzia masala ya usafi na yanayoambatana na usafi, hakuweza kuyaelezea. Suala linakuja, lima dhalika, kwa nini hayo hakuweza kueleza? Anasema mwana wa zuoni mmoja kati wa shareheshaji wa kitabu hichi, wala'allahu lam yadhkur al-hajj lianna fihi kutban wa manasik kathira, huenda lianna fihi kutuban wa manasik kathira. Anasema kwamba hakuweza kulitekeleza hili mwana wa zuoni huyo kuelezea masala ya hija kutokamana ya kwamba vipo vitabu vingi vimeandikwa na vimekusanywa kwa minajili ya ibada ya hija tu peke yake, yani kitabu mufrad, yani kitabu ambacho mufrada ufrida fi abwab almanasik au fi almanasik, kitabu kimeandikwa hasa kwa minajili ya ibada ya nini? Ya hija. Wa min dhalika, kitabu ambacho alikiandika kitabu almanasik au mansak alhajj lilimam albalbalani, ana kitabu amekiandika. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna kitabu ameandika kunako manasik. Kadhalika na wengineo katika wana wa zuoni, Allah warehemu waliotangulia na waliopo hai wote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hichi unia fi hadha sharh ambacho tunachokisoma ni kitabu ambacho labda awalan tuelewe na tuelewe mfumo upi ambao utakaotumia katika kusoma kitabu hichi. Wana wazuoni Allah warehemu wote kwa ujumla, walio hai na waliotangulia mbele za haki, wameeleza na wakatueleza mfumo ambao anayetafuta elimu ni Muhimu zaidi kwake kuweza kuutumia kwa minajili ya kuweza kuitafuta elimu. Elimu hii ya fiqh tunaisoma ndugu zangu imegawanyika ama inajengeka chini ya daraja tatu. Hizi daraja, kadri daraja inavyotokea ama daraja iliyopo kama daraja huizidia uzito daraja nyingine, na daraja nyingine inayofuata huzidia daraja ambayo iliyopita, na daraja nyingine inayokuja inayofuata vile vile huzidia daraja zilizotangulia kabla yake. Daraja hizi ndugu zangu za kuisoma ilmu ya fiqhi, wameeleza wana wazuoni ya kwamba zipo aina tatu. Aina ya kwanza ni aina ambayo wana wazuoni wakasema ya kwamba ni ta'liqul ahkam, wakaita kwamba ni daraja ambayo inayoelezea ama inayoambatana na masala ya kuweza kuzitambua hukumu. Je, hili linalolisoma ni hukumu yake ni wajib au ni mustahab au ni makruh au ni mengineo katika zile ahkamu taklifia au ahkamu shar'ia kama walivyoeleza wanawazuoni. Na hili ndugu zangu la kutambua na kutambua ipi hukumu katika masala ni jambo ambalo mtu analisoma pasina kutambua wala kuzingatia kutambua dalili ni ipi. Hii ni aina ya kwanza katika aina ya nini? Katika aina ya kuisoma fiqhi. Lidhalika wakasema kwamba wanawazuoni, wadhalika liyastahdira furua alfiqhiyya fi lbabi fayahitu biha kamilatan. Wakasema wanazuoni kwamba hii njia ya kuisoma fiqhi kwa mfumo huyu wa kutambua hii hukumu ni hukumu gani? Ni wajib au ni mustahabu, inapendeza, au jambo hili linachukiza, au jambo hili ni jambo ambalo yani ni faradhi kwa mtu na mengineo katika hukumu za kisheria. Hili mtu akalisoma ili aweze kutambua na kuelewa vile vipengele na yale matabaka au na zile yale matawi ya kinini ya kifiqhi. Hii ni aina ya kwanza wakaeleza kwa wanawazuoni. Baada ya mtu kuisoma fiqhi na kuitambua na kuelewa kwamba hili jambo mathalan kusimama katika swala na kuelekea kibla, ipi hukumu yake? Ni wajibu au ni shart au ni mustahab? Akatambua hukumu yake ni kadha. Kusimama hukumu yake ni ipi? Akalitambua hili Muislamu na kuelewa, akatambua yale matawi ya kifiqhi, vile vipengele vya fiqhi tofauti. Marhala ya pili au digrii ya pili mtu anafikia daraja ya pili ni at-tahqiq. At-tahqiq, tahqiq wanaokusudia ni ipi? Huwa maarifatu al-hukmu bidalilihi, ni mtu kuitambua fiqhi na kutambua dalili ya hili ambalo aliyofanya nini, aliyokwisha litambua marhala ile ya kwanza. Ametambua hukumu ya kwamba hii ni wajibu. Je, ipi dalili ya kuonyesha kwamba hili jambo ni wajibu? Hii ni marhala gani au ni daraja? Step ya pili. Step ya tatu inaitwa at-tadqiq. At-tadqiq, na hii ni daraja ipi? Ni daraja ambayo iliyokuwa juu kuliko daraja ya kwanza na daraja ya pili, hadi mtu kuweza kufikia daraja hii ya tatu. Na hii daraja ataifikia mtu lini? Ni pindi ambapo atakapokuwa ametambua masala ya kifiqhi au mambo ambayo yanaambatana na fiqhi maa daliliha. Kwanza akatambua hukumu ya fiqhi ya masala hii. Nikiswali hukumu yangu ni ipi? Ipi hukumu ya swala? Hukumu yake ni lazima. Dalili ni ipi? Wa aqimu sala. Allah amesema dalili yake ndani ya sala, simamisheni sala, ni nguzo miongoni katika nguzo za Uislamu. Dalili amekwisha itambua. Baada ya kusha kutambua hapa, anafikia mtu sasa daraja ya tatu ambayo ni mtu kutambua khilafun ali wa khilafun nazil, mtu kutambua masala ambayo yanayoambatana na utofauti wa wanawazuoni katika fiqhi kama hizo. Na utofauti wa wanazuoni katika masala ya fiqhi umegawanyika aina mbili. Upo utofauti ambao wakauita wanazuoni khilafun ali. Khilafun ali ni kutambua utofauti wa baina ya madhehebu. Hapa ni madhehebu gani? Burundi tunatumia madhehebu gani? Mathalan Shafi'i, Mathalan Hanabila, sawa, Tanzania Shafi'i, wapi Shafi'i, Sudani Maliki, huko Afghanistani, Pakistani Hanafi. Yani ukatambua haya madhehebu, ukatambua hapa wanatumia madhehebu yapi na hapa wanatumia madhehebu yapi. Hii ndio inaitwa aina ya tatu katika aina ya kusoma fiqhi, ambayo ni marhala kubwa baada ya mtu kupitia step ya kwanza na step ya pili, anafikia kunako hii step ya tatu, ndipo ambapo hapa inaitwa ni khilafu na hali. Hii ni aina ya kwanza katika aina ya khilafu au tofauti iliyopo baina nini ya wana wazuoni. Aina ya pili katika aina ya utofauti wa wanazuoni ni khilafu ambao wakaita kwamba ni khilafu nazil. Hii khilafu nazil ni utofauti ambao unaopatikana ndani ya madhehebu, sio nje ya madhehebu, la, bali ndani ya madhehebu mamoja. Mathalan al-Hanabila, Hanabila mathalan, madhehebu unaweza ukasoma kitabu kadhaa au kitabu fulani ukakuta ndani ya madhehebu mamoja kuna kauli mbili. Hapo katapigwa na mshangao, vipi madhehebu moja lakini kauli ni mbili, tena wote wanamfuata imamu mmoja? Hii ndio inaitwa khilafu nazil. Falidhalika ayuha alahibba, huyu utangulizi nimeutanguliza kwa sababu gani? Natambua kwamba masala haya ni masala ambayo ni masala yanahitajia kisomo na kukaa na kuweza kutafsiriwa na kuelewa madhehebu na mengineo. Malengo yangu si kutaka kubainisha madhehebu na mengineo, la, bali nachotaka kulenga kusudia na kusudia kwamba ilmu siku zote la budda min at-tadarruj, anayehitajia kuweza kuipata elimu ni juu lake kuweza kwenda kistepu baada ya step, daraja baada ya daraja. Faman rama al-ulumu jumlatan fatathu jumlatan, wakasema wenye kusema kwamba yule ambaye atakayeendea elimu, ukataka kuisoma elimu, ukataka kuikusanya yote kwa ujumla, huyu kasema, huyu hivi, kitabu kile, kitabu hichi, basi tambua ya kwamba elimu hiyo hautoweza kuipata elimu, bali elimu hiyo itakuwa ni nini? Yenye kupotea. Falidhalika ansahu nafsi wa ansahukum ayuha alahibba, na kuhusieni kadhalika nikikuhusieni, anayehitaji kuipata elimu, anahitajia kuisoma fiqhi au elimu yoyote, sio elimu ya fiqhi tu peke yake, hata ilmu yoyote katika ulumu ya mawadi shar'iyya au ghairi shar'iyya, la budda, na hii yashhaduhu alwaqi'. Tukisoma na tukitazama hali yetu halisi inatubainishia ni nani ambaye anayeanza masomo akafikia msekondari hivyo mubasharatan. Hakuna, lazima utaanza maternelle, baada ya maternelle upande, baada ya upande, hivyo hadi kufikia huko university na penginepo. Lidhalika hivyo hivyo na elimu hii tunaisoma, hasatan elimu hii ya kisheria, sawa. Kwa sababu gani? Ili mtu kuja kuipata elimu pasina kuwa na kubabaika, yani elimu iwe ni yani mutarasikhun tahta qawaid shar'iyya wa tahta asasun banna, yani mtu aijenge elimu ambayo iliyojengeka chini ya misingi ya kisheria, chini ya nini? Chini ya misingi ambayo imekujengeka kisawasawa. Kitabu hichi, ndugu zangu, ni moja kati ya vitabu ambavyo vilivyokuwa chini kabisa, au ni vitabu ambavyo wana wazuoni walivyokuwa wanahusia wanafunzi ambao wanaoanza kutafuta elimu waanze kupitia vitabu kama hivi. Na kitabu hichi tulichonacho ni kitabu ambacho kama tulivyoeleza katika aina tatu za kuisoma elimu ya fiqh, kitabu kimekusanya kuzungumzia hukumu na kutaja baadhi ya dalili katika hukumu hizo ambazo tunazofanya nini, tunazozisoma ndani ya kitabu hichi. Ayuha alahibba, kitabu hichi ambacho tulichonacho ni kitabu ambacho kutungwa kwake kwa hichi kitabu kuna malengo au kuna kisa maalumu kilichosababisha kuweza kufanya nini, kuweza kutungwa kwa kitabu hichi. Na haya kwa sababu gani naeleza? Hii ndio aina ya mtu kusoma kitabu. Hivi ndivyo mtu anapotambua na kuitambua hichi kitabu chimbuko lake ni lipi. Hadi utambue hichi kitabu, hadi huyu muallifu, huyu mwanazuoni anachozungumzia ni kipi, ili utakachokuja kusoma na kuja ukizungumza au kuja ukifundisha kiendane sambamba na kile ambacho alifanya nini, alichokuwa anakusudia mwandishi wa kitabu. Vipo vitabu vingi ambavyo vimeandikwa Na vinatokamana na sababu ambayo wanawazuoni wameenda wanaviandika. Na katika hivyo vitabu ni kitabu hichi, anasema Sheikh Uthman ibn Bashri almutawaffa sanati 1295, anasema mmoja kati wanazuoni ambaye anaitwa Uthman ibn Bashir au Bishri ambaye alikufa mwaka wa 1295 toka kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema anna sheikha, kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye ndiye mtunzi wa kitabu hichi rahimahullahu ta'ala, huyu mwana wa zuoni ikhtasara, alifanyaje? Ikhtasara, aliweza kufanya nini? Kuweka kwa ufupi au kwa lugha nyepesi ili ieleweke. Aliweza kuandaa kitabu au aliweza kufanya resume ya baadhi ya vitabu ambavyo hivyo vitabu ni vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza Ash-Sharh al-Kabir, kitabu ambacho kinaitwa Sharh al-Kabir ni moja kati ya vitabu ambavyo vinapatikana katika madhhabi ya Hanabila, na ni kitabu ambacho kimeandikwa na Shamsuddin Abil Faraj Abdurrahman Muhammad ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kitabu cha pili ambacho alichokiweka kwa uchache, yani alichokifanyia resume Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni kitabu ambacho kinachoitwa Al-Insaf. Hichi ni kitabu ambacho alichokiandika Al-Qadhi Alauddin Al-Mardawi. Huu ni mwana wa zuoni katika madhhabi ya Hanabila. Kitabu cha tatu ambacho alichofanyia na chenyewe kadhalika resume ni kitabu kinachoitwa Al-Iqna' lisheikh Muhammad ibn Salim Al-Hajjawi rahimahumullahu jami'an. Hivi vitabu vitatu aliweza kuzikufanya nini? Kuvikusanya na akawa amefanya nini? Akavikusanyia kwa uchache, kisha baadaye ndiyo akaweza kutoa hichi kitabu hichi, fakhtasara al-iqna' wakhtasara minhu adabu al-mashi ila salah. Hivyo ndugu zangu Waislamu, akawa ni mwenye kuondoa mwanzo wa kitabu kuja kusoma adabu al-mashi ila salah, akaitoa katika kitabu kipi? Al-Iqna'u lilhajjawi rahimahullahu ta'ala, na akafuta baadhi ya vitu akaongeza baadhi ya vitu na mengineyo. Huu ndio mukaddima ambao tumependa tutangulize kabla ya kusoma kitabu hichi. ونشرع بعون الله وتوفيقه مستمد منه المدد والتوفيق ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. Na tunaanza kusoma kitabu hichi tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku uwezo na ufahamu sote kwa ujumla wa kuweza kusoma kitabu hichi na kunufaika kwa yale ambayo yaliyomo ndani yake. Kadhalika tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya ambayo tutakayosoma aweze kutufahamisha na atupe ilmu ambayo itakayotunufaisha duniani hadi akhera. Anasema mwandishi wa kitabu ya kwamba babu adabu mashi ila salah. Mlango wa kwanza anasema mlango wa adabu za mtu kwenda kufanya nini? Ila sala, kwenda kuswali. Anasema rahimahullah, yaqulu almuallif rahimahullah, yusannu alkhuruju ilaiha mutatahhiran, kwamba katika adabu za mtu kwenda kuswali ni sunna kwake kutoka, sawa ni nyumbani au ni mahala aliyopo, kuelekea kuswali hali ya kwamba akiwa ni mwenye udhu. Ai yusannu lahu an yakhruja, yani ni sunna kwake kutoka hali ya kwamba akiwa ni mwenye kuwa mwenye tahara. Sawa, hii tahara ni tahara ambayo imebeba hadathi kubwa au hadathi ndogo. Bikhushu'in, kadhalika ni sunna kwa yule anayetoka kwenda kusali atoke hali ya kwamba akiwa ni mwenye unyenyekevu, akiwa ni mwenye unyenyekevu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo aliyopokea aliposema ya kwamba idha tawaddaa ahadukum fa ahsana wudu'ahu, pindi ambapo atakapotawadha mmoja wenu akapendezesha udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjidi, kisha akatoka malengo yake makubwa ni kuelekea msikitini, fala yashbakanna baina asabi'ahu fa innahu fi salah. Mtume anasema basi asiwe ni mwenye kuweka vidole vyake kuviingiza kwa pamoja namna hii, sawa, yani tashbik baina al-asabi', kuviingiza pamoja vidole vyake.
Mtume sallama, hili ni jambo ambalo Mtume kalikataza na akalionya, kwa kuwa huyu mtu anahesabiwa kwamba yumo ndani ya sala. Ndugu zangu Waislamu, mwandishi huu wa kitabu anatufunza mafunzo ambayo yalikuwa muhimu kabisa, kushikamana na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anapotoka nyumbani, je, ni kipi ambacho kinachompasa au ni aina, ni adabu gani ambayo anatakiwa kuweza kushikamana nayo pindi ambapo anapoenda kutekeleza ibada hiyo ya sala? Jambo la kwanza, anatakiwa kwanza afanye nini? Awe ni msafi. Usafi huu sawa ni usafi mkubwa au usafi mdogo, ambao tunaitwa ni at-taharatu kubra au sughra, sawa ni tahara kubwa au ni tahara ndogo. Wakadhalika ni sunna kwake Muislamu kutoka nyumbani hali ya kwamba ni mwenye unyenyekevu. Walkhushu' yakunu bi umur, unyenyekevu wakaeleza wanazuoni ya kwamba unakuwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unyenyekevu wa mtu unaanzia wapi? Unyenyekevu wa mtu unaanzia fi istihdari almar'u ma huwa fihi, mtu kuhisi yale ambayo aliyomo ndani yake. Unatoka nyumbani unaelekea msikitini, je, moyoni mwako unachokihisi ama unachokitekeleza na kukifikiria ni kipi? Lazima kwanza moyo wako uwe ni wenye kufikiria kile ambacho unaenda kukitekeleza, yani unyenyekevu uanzie katika kufikiria kile ambacho unaenda kukitekeleza, ambayo ni ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayastashiru annahu kharijun min baitihi lilmasjid, mtu ahisi ya kwamba na ajihisi ya kwamba anatoka nyumbani kwake kuelekea msikitini kwa minajili ya kuweza kuitekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya kwanza. Jambo la pili, au ma yaktadhihi al-khushu', jambo la pili, ma taktadhihi kalimatu al-khushu', ni yale ambayo yanayoambatanishwa hasatan na neno hili unyenyekevu. Qalu, wakasema wana wazuoni ya kwamba huyu unyenyekevu ama neno hili unyenyekevu linapozungumzwa hukusudia nini? Hukusudiwa huwa sakinatu walwaqar, ni utulivu, ni utulivu ambao mtu anakuwa nao. Wadhalika, na hayo yamekuja kama ilivyothibiti katika hadithi ambayo aliyopokea Hudhaifa radhiyallahu anhu alipomuona mtu akiwa anaswali. Hudhaifa rahimahullahu ta'ala, hinama raa rajulan yusalli, alipomuona mtu anasali, yakthuru abathuhu fi lihiyatihi, akikithirisha kwa wingi kusali. Mtu anasali kwa anachezesha ndevu zake, anasali anachezesha ndevu zake, anasali anachezesha ndevu zake. Alipomuona mtu huyu analitekeleza hili, akasema Hudhaifa radhiyallahu anhu ya kwamba lau khasha'a qalbun hadha la sakanat jawarihahu, lau kwamba huyu mtu angelikuwa na unyenyekevu, basi viwiliwili vyake vyote vingeliweza kutulia. Falidhalika ayuha alahibba, hapa ndipo wakaeleza wanazuoni ya kwamba unyenyekevu ma taktadhihi kalimatul khushu', ni yale ambayo hasatan yanaambatanishwa au yanayofungamana na neno hili unyenyekevu, maana yake ambapo kwamba unapozungumzia unyenyekevu hukusudiwa ni utulivu. Falidhalika wengine wakasema wanazuoni ya kwamba qalu mimma yataallaqu bilkhushu', wakasema maana unyenyekevu ni yale ambayo yanayofungamana na unyenyekevu, yani katika yale ambayo mtu anatakiwa kuyatekeleza ambayo haya yanafungamana nini na unyenyekevu. Kwanza, anapotoka nyumbani au ni mwenye kuisoma dua. Pili, akiwa ndani ya sala azitamke zile dua au zile miradi na ule utajo ambao al-adhkar zinazopatikana ndani ya nini, ndani ya ibada yake. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, ni sunna kwake kama tulivyoeleza, kwa mtu ambaye anayetoka kwenda kuitekeleza ibada yake ya sala awe ni mwenye kufanya nini? An yatatahhara fi baitihi, aanze kuchukua udhu au ajisafishe kutoka nyumbani kwake. Thumma yakhruju ila salati bikhushu'in, kisha atoke aende akaswali hali ya kwamba akiwa ni mwenye unyenyekevu. Wa dhullun lillahi azza wa jalla, kadhalika akiwa ni mwenye kuhisi au ni mwenye kujidhalilisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu ghafilan, Au lahiyan au mutashaghilan fi bi umurin ukhra ghayru ma dhahaba ilayhi wa huwa as-salah. Mtu asitoki nyumbani kwake akiwa ni mwenye kughafilika, akiwa kwa nini ni mwenye kughafilika, akiwa ni mwenye kupumbazika, akiwa ni mwenye kushughulishwa, kwani huyu mtu huhesabiwa kutoka kwake kwenda msikitini, anahesabiwa kwamba yumo ndani ya sala. Vipi mtu atakuwa ndani ya sala aanze kushughulishwa na mengineo? Falidhalika, katika wasia ambao ansahukum wa ansahu nafsi kadhalika, wasia ambao aliyokuwa akiuelezea, anasema ya kwamba mmoja kati ya wanazuoni ambaye ni Sheikh Abdul Razak Al-Badri hafidhahu Allah wa ra'ah, anasema ya kwamba mtu yoyote ambaye katika zama hizi anayetaka kupata unyenyekevu ndani ya swala yake, anayehitajia kupata unyenyekevu ndani ya swala yake, basi adiriki na kuweza kulifikiria jambo hili, ajilazimu kila siku kabla ya kwenda kuswali simu yake kwa dakika 10 asiwe ni mwenye kuitumia simu yake. Kwa nini asiwe ni mwenye kuitumia? Yani kabla ya kuswali simu, kabla ya dakika 10 adhana inatoka, kabla ya dakika 10 adhana kutoka, zima simu yako au iweke mahala ambapo hii simu hautoweza kuitumia, kisha nenda ukaswali. Wallahi, anasema shekhe ya kwamba utakuja kupata kuhisi utulivu ndani ya swala yako. Leo katika mambo ambayo yamezifanya hata nyoyo zetu kukosa utulivu ni simu zetu hizi. Jaribu tu utazame, wengi hapa msikitini, mara nyingi sana wengi wetu, Allah atuongoze na atusamehe katika mapungufu yetu tulionayo. Wengi wetu baada ya swala tu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wengine hata astaghfirullah hamna. Jambo la kwanza shatoa simu yake mfukoni, anatazama. Tahamaki tena, sikitiko ni yule ambaye utulivu wake unakuja kupotea humo ndani ya sala kutokamana na simu yake. Anasali simu yake labda pengine ameweka katika nini, katika vibration, sawa, ameondoa sauti, na huku yuko na appointment na mtu. Kila anapokuwa anasali, jamaa amenipigia, jamaa iko amenitafuta, message ya jamaa imeingia. Asili sasa ni mtu ambaye anadili la pesa na mwingineo, tayari ule utulivu ndani ya sala kwa nini unapotea. Mwingine katika wanazuoni ambaye tumenukulu kuweza kusikia kwake na yeye amenukulu kumsikia kwa yale ambayo yeye aliyetamka mubasharatan kutoka kinywa chake, akatueleza akasema kwamba wallahi ya kwamba unyenyekevu ndani ya sala unaanzia pale ambapo mtu anapoanza kwenda kutawadha. Ikiwa kwamba utatawadha kwa unyenyekevu, ukatawadha kisawasawa, hivyo hivyo ndivyo na ndani ya swala yako utaenda kuhisi utulivu na unyenyekevu ndani ya swala yako. Walidhalika, ndugu zangu Waislamu, anaendelea mwana wa zuoni huyu akisema kwamba katika sunna vile vile au katika adabu, na tunasema adabu hapa tunakusudia ni sunna, sunna ambazo mtu anatakiwa kwa nini kuweza kushikamana nazo. Katika sunna au katika adabu njema kwa yule mtu anayetoka nyumbani kwenda kuswali, ayakula idha kharaja min baitihi, ni aseme pindi ambapo anapotoka wapi? Nyumbani kwake. Walau lighairi sala, Sheikh akasema kwamba walau kwamba atatoka hajatoka kwa minajili ya kwenda kuswali. Sikiliza, Sheikh anajenga au anatufunza jambo ambalo muhimu kwamba sunna mtu anapotoka nyumbani au adabu njema kwa Muislamu anayetoka nyumbani kwenda msikitini kuswali ni juu lake kutamka maneno haya. Na vile vile sunna kwa yule anayetoka nyumbani kwake hata kwamba atakuwa haendi kuswali msikitini, ni sunna kwake kuweza kuyatamka maneno haya. Maneno yapi? Bismillahi amantu billahi i'tasamtu billahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Haya ndiyo maneno sunna kwa mtu kuyatamka anapotoka nyumbani kwake na kuelekea msikitini. Kisha anaendelea anasema, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlima au ajhala au yujhalu alayya. Haya ni maneno ya Mtume sallama Kama ilivyopokelewa katika hadithi ya kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapotoka nyumbani kwake, idha kharaja min baitihi, anapotoka nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama huinua macho yake kuyapaza mbinguni na anaiomba dua hii kumwomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ndugu zangu, au maneno haya ambayo anayesimulia na kutueleza mwana wa zuoni huyu mwandishi wa kitabu katika sunna ambayo mtu anatakiwa kuweza kuifata ni yeye kuyatamka maneno haya kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, bismillah, amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, i'tasamtu billah, nimejishikamanisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa ni yeye peke yake muweze Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa akiomba pia maneno haya, dua hii anasema Allahumma inni a'udhu bika. Alikuwa akimwomba Mola wake anasema, ewe Mola wangu, ninajilinda altajiu ilaika, najielekeza kwako, nikijilinda kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, an adilla, kwamba mimi niweze kupotea, au udhal, au niweze kuwapoteza watu. Yani alikuwa anajilinda kwa Allah, anamwambia Mola wangu, ninajilinda kwako kuweza kupotea, vile vile Mola wangu ninajilinda kwako mimi kuweza kuwapoteza watu wengine, ha? Au azilla, au kwamba mimi Mola wangu ninajilinda kwako kuweza kuanguka katika makosa, katika maasi ya Rabbi, ninajilinda kwako. Au uzalli, kadhalika ewe Mola wangu ninajilinda kwako kuweza kuwaangusha wenzangu au wengine katika nini? Katika makosa. Au azlima, au na kunajilinda kadhalika kwako Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutekeleza dhulma kwa kuwa kwamba dhulma ni mbaya, au udhlam, au nikawa ni mwenye kuwadhulumu watu wengine, au ajhal, au nikawa ni mwenye kutekeleza mambo yote ambayo yanaambatana na mambo ya kijinga ya kijahilia zama hizo kabla Uislamu ujaja. Wengine wakafasiri wanazuoni ya kwamba au niweze kukutana mambo ya ambayo nikatekeleza nisiyoyatambua, nisiyoyajua, hukumu ya kitu nisiyojua nikaenda kutekeleza nisiyoyajua, au yujhala alayya, au yakatekelezwa juu yangu, au mimi nikawatekelezea wengine. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh anatufunza adabu ya sisi kutoka pindi ambapo tunapoelekea msikitini tuweze kuyatamka maneno haya kwa kufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bado anaendelea Sheikh anasema kwamba rahimahullahu ta'ala katika maneno yake ya kwamba qala rahimahullah wa an yamshi ilaiha bisakinatin wa waqar, na ni sunna kwa yule ambaye anasema kwamba na ni sunna vile vile kwa yule ambaye anayetoka nyumbani kuelekea kunako kuitekeleza ibada au kunako swala yake kuitekeleza, kuweza kutoka hali ya kwamba ni mwenye unyenyekevu, kadhalika ni mwenye utulivu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyothibiti katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba idha sami'tumul iqama, pindi ambapo mtakaposikia iqama, yani pindi ambapo itakapokimiwa swala mkasikia hivyo, famshu, basi nendeni, yani elekeeni kunako kuitekeleza hiyo ibada yenu ya swala, wa alaikumus sakinata, na mkiwa ni wa wenye utulivu. Fama adraktum, basi yale ambayo mtakayoyapata mkayakuta, fasallu, basi muweze kuswali. Wama fatakum faqdu, na yale ambayo yatakayokupiteni basi muweze kufanya nini? Kuweza kuyalipa. Hii ndiyo adabu ya pili ama katika adabu ambazo anazozielezea mwana wa zuoni huyu katika kitabu hichi, akituelezea na akitusimulia sunna au adabu zilizokuwa njema kwa Muislamu kuweza kushikamana nayo. Ni vipi Mtume alivyotufunza kwa yule ambaye anayetoka nyumbani kwenda kuitekeleza ibada yake ya sala. Hivyo kwa Muislamu Anatakiwa kuondoka nyumbani kwake akielekea kunako kuitekeleza ibada yake ya sala, an yakuna mashyahu ilaiha bisakinatin wa waqar, atoke nyumbani ni mwenye utulivu, ni mwenye unyenyekevu, ni mpole. Maana ya unyenyekevu wa sakina, akiwa ni mwenye sakina, maana yake kusudia ataanni fil harakati wajtinabil abath, kwamba unyenyekevu unaokusudia au upole unaokusudiwa ni mtu awe hali ya kwamba si mwenye kwenda na mwendo wa haraka sana, hapana, bali ataanni fil harakat, atembee kwa mwendo wake wa kawaida, wajtinabil abath, kadhalika ajilinde na ajiepushe, ajiweke mbali na mambo yote ambayo yatakuwa ni yenye kumpumbaza. Walwaqar fil hayati kaghaddi albasar wa khafdi as-saut wa adami aliltifat, kwamba vile vile atoke huyu mtu akiwa kwamba ni mwenye sifa hii anaeleza Mtume ambayo ni alwaqar, maana yake anakusudiwa awe ni mwenye utulivu, mwenye utu, mwenye unyenyekevu, mwenye upole katika kutoka kwake. Macho yake asiwe ni mwenye kuyapepuza kwa kila jambo analoliona huku na kule, anadogoloa huku na huku, anapepesa huku na kule. Wa khafdhi saut, kadhalika aondoke hali ya kwamba sauti yake ameweka nini? Ameweka chini. Wa adamil iltifat, kadhalika vile vile asiwi ni mwenye kutazama huku na kule. Haya ambayo mwanazuoni huyu anatueleza, ndugu zangu, ni moja kati ya mambo ambayo ama ni katika asbab, endapo mtu atayatekeleza anapokuja kuswali, atambue ya kwamba itakuwa ni sababu saidizi za kumpelekea mtu kuwa na utulivu katika ibada yake, kuwa na utulivu katika nini? Katika ibada yake, kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutubainishia ya kwamba mtu kuwa na utulivu ni sababu ya mtu kufaulu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wamekwisha faulu waumini wale ambao katika sala zao ni watu gani? Ni wenye unyenyekevu. Hivyo insha Allah Taala, baada ya dhana tutaendelea na darsa letu ili kuweza kukamilisha yale ambayo mwanazuoni anayotuelimisha kwayo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Faya ayuha alahibba, yaqulu almuallif rahimahullah wa an yamshi ilayha bisakinatin wa waqar, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam idha sami'tum aliqama famshu wa alaykum as-sakina fama adraktum fasallu wama fatakum faqdu. Anaeleza mwandishi wa kitabu anasema kwamba hivyo basi katika sunna yule ambaye anaelekea kunako kuitekeleza ibada yake ya swala, au katika adabu njema ambayo Mtume katufunza kwa yule ambaye anaelekea kwa minajili ya kuswali, basi atakachoweza kutekeleza ni kipi? Ni aelekee katika ibada yake hiyo akiwa ni mwenye utulivu, akiwa ni mwenye sakina. Na tumetangulia kubainisha kabla ya dhana nini maana ya sakina tunayokusudia hapa, ni mtu kuwa mwenye unyenyekevu ama mwenye upole katika kutembea kwake na kujiepusha na kujiweka mbali na mambo yote ambayo yatakayoweza kumfanya nini, kuweza kumpumbaza. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba huku kutekeleza haya ama Muislamu kutekeleza haya ni moja kati ya mambo ambayo alitueleza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na akatuhimiza akatwambia kwamba idha ataitumus salata fatuha wa alaykumus sakina, mtakapokuja kuswali basi njooni hali ya kwamba au njooni kunako ibada hiyo sala hali ya kwamba ni mkiwa ni wenye nini, mwenye utulivu. Huna masala ya kifiqhi wanaeleza kwayo wanawazuoni. Hadithi tuliyotangulia kueleza kama hivyo tulivyosoma Mtume alivyosema kwamba idha sami'tumul iqamata famshu wa alaykumus sakina, asema kwamba mtakaposikia iqama, yani wamekimu msala, basi njooni kusali mkiwa na utulivu. Fama adraktum fasallu wama fatakum faqdu, yale ambayo mtakayodiriki salini na yatakayokupiteni basi muweze kuyalipa. Masala ya kifiqhi ambayo wanazuoni wanaelezea hapa, Mata, ni lini Muislamu ama ni lini mwenye kuswali atahesabika hali ya kwamba amediriki rakaa? Ni masala nini ya kifiqh. Sawa sawa na hadithi hii, wana wazuoni wakagawanyika katika hali mbili. Moja, wakasema kwamba faqdu, aliposema Mtume ile ambayo itakayokupiteni basi kuwa ni mwenye kuilipa. Wakasema kwamba innama yaqdihi almasbuqu huwa awwalu salatihi, sawa, kwamba yale ambayo anayalipa aliyepitwa na sala basi ni mwanzo wa sala yake. Hii ni kauli katika kauli ambazo iliyoelezea kwa wanazuoni, lakini kauli ambayo wana wazuoni wakasema atakayepitwa na rakaa ni ipi ambayo atakayelipa? Ni ile ambayo je, iliyompita itahesabika kwake ndio rakaa ambayo anayefikia kuswali ndio ya kwanza au sio ya kwanza kwake, au zile ambazo zinazobaki hajasali ndio hesabika kwamba ndio zitakazoanza au zitakazokuwa za mwisho. As-sahihu min aqwali ahli al-ilmi, wakasema kwamba wanazuoni anna ma yaqdihi almasbuqu huwa akhiru salatihi, kwamba anayolipa mwenye kuchelewa ni yale ambayo ni ya mwisho, sio yale ya mwanzo. Sawa. Falidhalika liqauli sallama fi sahihain faatimu, kwamba muweze kutimiza, yani ukaja umepitiwa na rakaa moja, basi timiza ulipe ile nini yaliyokupita kwayo. Masala mengine ya kifiqhi ambayo min alfiqhi fi hadha alhadith ambayo wanazuoni wanaelezea kwayo, je, hal yushra'u al-isra'u 'inda as-sama'i ila al-iqama? Tumekaa mahala fulani au tupo sehemu fulani, umetoka kule unakuja kuswali, ukasikia msikitini wanakimu mswali. Je, ni kwa Muislamu yeye au ni kwa muumini yeye kuja haraka na kukimbia kwa minajili ya kuiwahi iqama na kusali pamoja na wengine, au kutekeleza kwake huyu Muislamu hili kwake ni makosa? Ni masala nini ya kifikhi ambayo wanazuoni wanayoelezea kwao. Sawa. Majibu ambayo wanazuoni wakajibu wakasema kwamba wama jaa fil hadithi minan nahi, na yale ambayo yaliyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, minan nahi anil isra'i, kunapokwenda haraka inda samai liqama, pindi ambapo mtu anapokuja anaposikia nini, anaposikia wanakimu msala, falianna dhalika yastad'i al-isra'u liidraki as-salah, kwa kuwa haya hadithi zilizokuja kukataza, basi haya ya kutekeleza kwake huyu kwenda haraka kwenda kwa nini kuwahi iqama wakimu sala, ni kwa kuwa haya yanampelekea vile vile kuwahi kwake kwa min ajili ya kuweza kufanya nini, kuiwahi rakaa isije kafanya nini ikampita. Waqad jaa ma yadullu ala anna tarku al-isra' yashmalu ma kana inda sama'i al-iqama wa ma qabla dhalika. Hivyo basi ndugu zangu, hadithi zikaja kubainisha na kutufunza sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu asiwi ni mwenye kukimbia anaposikia walakini msala anakuja anakimbia barabarani, kama ilivyokuja mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallama akitukataza kukimbia pale ambapo tunaona rakaa bado anaenda kurukuu, tukaingia msikitini wasikia viatu vinapiga piga, mtu anakimbia na wahi kufanya kudiriki rukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo yake aliyofunza kwa masahaba, kadhalika nasi akatuonyesha ya kwamba njoo ukiwa na utulivu katika ibada yako, utakayeadiriki swali, yaliyokupita basi kwa nini uweze kuyalipa. Anaendelea mwana wa zuoni anasema kwamba wa an yuqariba baina khutahu, na atakapokuwa anatembea kuja kuswali baada ya kuwa na unyenyekevu, baada ya kutoka nyumbani hali ya kwamba ameshika udhu ni msafi, yani udhu ambao ni sawa, ni hadathi kubwa au ndogo, yuko vizuri, ametaharika sawa sawa, akaja hali ya kwamba ni mwenye utulivu, vile vile an yuqariba baina khutahu, aje hali ya kwamba tambo zake za miguu akiwa anaenda kisawasawa, yani zikiwa kwa ukaribu, baina khutahu, yani zile paa za miguu au tambo zake za miguu ziwe karibu kwa karibu.
Asiwe ni mwenye kwenda na tamu zile za haraka haraka anakimbia. Mtume akasema hiyo ni kinyume na nini? Na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo akaeleza wanazuoni ya kwamba min adabi almashi ila salah an yakuna fi mashihi ilaiha mu'tadilan fala yakun mutabati'an wala musri'an lianna fi muqarabati alkhuta duna tabatu au isra'i hutta alkhataya wa raf'u ad-darajat. Haya ambayo Mtume katuonya kwayo, ndani yake kuna hikma, ndani yake kuna makubwa. Lidhalika Muislamu anatakiwa ajipambe na adabu hizi kama alivyoeleza wanazuoni, atembee hali ya kwamba ni mwendo wake wa kawaida sawa na hali yake halisi, asiwe mwenye kuchukua zaidi ya ule uhalisia wake. Huyu mtu uhalisia wake anatembeaga ni haraka, hawezi kuambia aende polepole, la, bali aende kwenye ile hali yake ambayo ya kati kwa kati, hapa nini anatembea. Na huyu mtu kwa kutembea kwake ni taratibu taratibu, huyu aende kwa nini? Kwa ile hali yake. Hivyo basi ukati kwa kati wa mtu kutembea utatofautiana kwa mtu kwanza binafsi pamoja na nani? Na mwingine. Mwendo wa Sheikh Saidi na mwendo wa mwingine hapa ni tofauti. Hauwezi ukampa hukumu ya huyu na huyu akawa sawa sawa. Mwambie Sheikh Saidi, wewe unatembeaga haraka, nenda pole pole, ndio hali yake, ndio ada yake. Bali akizidisha sawa na ada yake, tutamwambia kwamba umekwenda kinyume na nini? Na sunna na adabu alizotufunza kwazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume anatufunza hili, ndugu zangu? Mtume anatufunza haya kwa kuwa mtu kutekeleza hili kwa kutembea kwake, ndani yake kuna kufutiwa madhambi, makosa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitendo cha mtu kulitekeleza, basi hufutiwa makosa madhambi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa raf'u darajat. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamuinua nini? Anamuinua daraja. Imethibiti katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari rahimahullah, kadhalika Imamu Muslim katika vitabu vyao hawa wawili, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kwamba salatu rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dha'fa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba salatu rajul, swala ya mtu ambaye anayeswali fil jamaa, katika jamaa, yani msikitini, akaja akasali na wengine, sala hii kwa jamaa, kwa pamoja, tudhaafu ala salatihi, kwamba hii swala yake ya jamaa huzidishwa, yani huwekwa maradufu kwa kunako ujira kuliko swala yake huyu Muislamu anayoswali fi baitihi, nyumbani kwake akiwa mmoja. Swala ya jamaa mtu anayoswali akiwa na wengine, sawa ni msikitini au pengine akasali sala ya jamaa, sawa, ni bora zaidi kwa sala ambayo mtu anayosali peke yake akiwa wapi? Nyumbani kwake. Wa fi suqihi, kadhalika sokoni mwake, yani au kazini kwake. Swala hii ya jamaa ni bora, lenye ujira mkubwa kuliko hivyo. Kuliko hivyo kiasi gani? Mtume akasema 25 dhafa, zaidi ya mara 25. Kwa sababu gani Mtume anasema hivyo? Anasema Rasulul Umma sallallahu alayhi wasallama, wadhalika, kwa kuwa kwamba annahu idha tawaddaa. Sikiliza sasa, kwa kuwa kwamba hii sala ya jamaa mtu anaidiriki anapata ujira mkubwa kuliko yule ambaye anayesali nini? Anayesali peke yake. Akaja msikitini mtu akaacha nyumbani kwake, alikuwa anaweza kuswali nyumbani akamaliza akatulia zake, au kazini mwake au sokoni mwake, akaacha kula akatoka baada ya ruhusa mapumziko na mengineyo, akaja msikitini kwa minajili ya kudiriki sala hii ya jamaa. Mtume anasema huyu huinuliwa daraja ama ujira wake unakuwa mkubwa, kwa sababu annahu idha tawaddaa, kwa kuwa huyu pindi ambapo anakapotawadha, fa ahsana alwudu, jambo la kwanza akafanya nini? Akapendezesha udhu, bimaana akatawadha kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kwenda wapi? Msikitini. La yakhrujuhu illa salah, hatoki kwake nyumbani, hakuna kinachomtoa isipokuwa nini? Yeye kwenda kuswali. Sawa, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama lam yakhtu khatwatan au khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba basi mtu huyo haondoki kwake nyumbani baada ya kutawadha vizuri, baada ya kupendezesha udhu wake, na akatoka anaelekea msikitini kuswali, hapigi tambo yoyote ile, yani unyao wake haunyanyui kutembea, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuinua daraja, yani humpa daraja kubwa huko mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi daraja inaweza ikawa ni daraja za dunia au daraja za nini? Za akhira. Kadhalika anasema Mtume, wahatta anhu biha khati'a au wahatta anhu biha khati'a. Kadhalika huyu mtu akawa ni mwenye kwa nini? Ni mwenye kusamehewa kwa unyayo tu mmoja, tambo moja kapiga, anafutiwa makosa madhambi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha salla, sikiliza ujira wa haya ambayo tuliokuwa tunaeleza ili kukamilisha darasa letu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa idha salla, pindi ambapo mtu atakaposwali, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu, kwamba malaika hawatoacha kumsalia huyo mtu. Nini maana ya maneno ukisikia kwamba malaika anamsalia mtu? Maana yake hawatoacha kumwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyu Muislamu, huyu ambaye anayesali, yani akiwa ndani ya sali. Fa idha salla, pindi ambapo ataposali, lam tazal almalaika, hawatoacha malaika kufanya nini? Tusalli alayhi, kumsalia, yani kumtakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maadama fi musallahu, maadama huyu Muislamu atakuwa yupo mahala kwa nini aliposwalia. Lidhalika hapa ni tambihi kwetu Waislamu na ni zinduo kwetu kwamba tusiwe na haraka baada ya kuswali kuharakia kutoka, isipokuwa kwa yule ambaye ana dharura. Sheria imempa ruhusa kuweza kutoka, lakini hauna unachokimbilia masikitiko, anamaliza mtu kuswali ametoka, adhkari hamna, utajwe zile dhikri za baada ya sala, mtu ashughulishi nazo. Falidhalika, huu ni ujira Mtume anatueleza kwamba malaika waache kumwombea huyu kwa Allah anayetekeleza hilo, asiyekuwa na haraka kutoka msikitini baada ya kusha kuswali, akatulia akafanya dhikri zake, baadaye kisha kumaliza kwa utulivu akawa ni mwenye kuondoka. Malaika wanaendelea wakimwombea medama ikiwa bado kwenye msala wake, yani sehemu yake aliposalia, anasemaje? Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu, wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah. Allahu akbar. Mtume anamalizia katika hadithi anatuambia kwamba hawatoacha malaika kusemaje? Ewe Mola wetu msamehe huyu, ewe Mola wetu Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu. Hizi ni rehema za Allah, malaika wanakuombea kwake yeye muweza wa kila jambo. Kisha Mtume anamalizia anasema, wala yazalu ahadukum fi salah, hatoacha mmoja wenu kuwa ndani ya sala, yani hatoacha mmoja wenu kuhesabiliwa kwamba yumo ndani ya sala, anaupata ujira na kuhesabika kwamba yumo ndani ya nini? Ndani ya sala. Man tadhara sala, medama bado akiwa ni mwenye kusubiria swala. Tazama, baina magharibi umekaa msikitini kunako darsa unapata ujira kwa Allah, malaika wanakufunika kwa bawa zao, wanakuombea rehema kwa Allah. Umemaliza kuswali, unachosikiliza hapa ni kheri. Vile vile unaisubiria sala magharibi hadi isha, unasubiria sala huyu muda wote, hii saa kadhaa, saa moja na nusu, saa mbili, unapokaa msikitini kusubiria sala hadi sala nyingine, bado unahesabiliwa kwamba ukiwa ndani ya sala na ujira unaendelea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndugu zangu Waislamu, tuishie hapa katika darasa letu hili la leo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tuliyasikia katika siku ya leo, na atujalie minal ladhina yastami'una alqawla.